Karibuni Ruaha. Hapa tuko katika uwanja wa ndege wa Msembe, uwanja mkubwa unaotumika kupokea watalii wanaokuja kutembelea vivutio vya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Uwanja huu kwa mwaka jana ulishindanishwa na kufanikiwa kushinda tuzo ya uwanja wenye mandhari nzuri unapotua kwa Afrika, ilikuwa ya kwanza, na kwa dunia ilikuwa ni uwanja wa pili.
Wageni wanachofurahia ni kwamba unakuta kuna wanyama wengi upande wa huku Msembe Ruaha, kama au simba na pundamilia wanakuwa ni wengi, yani ni wengi kutokana na, yani ukilinganisha na Serengeti na Ruaha.
Ndege inapokuja kutua, mgeni anaona mandhari nzuri ya uoto wa asili. Kuna mibuyu ambayo imekaa kwenye uonekano tofauti, lakini kuna mimea aina ya miombo na akeshi ambayo ni mimea ya kusini na kaskazini mwa Tanzania inakutana pamoja.
Changamoto za kwenye huu uwanja wa Msembe Ruaha ni kuna kuwaga na wanyama ambao wanakuwa kwenye runway hapo, japo unapokuja kwenye low speeds, lakini huwa magari ya TANAPA wanatusaidiaga saa nyingine kuwafukuza wanyama.
Kwa jinsi ulivyoboreshwa sasa, wageni watatua bila usumbufu na marubani wanafurahia uwanja huu.
Uwanja uko vizuri, ni kwamba tu ni wanyama ambao wanaokuwa katikati ya hapo uwanja kama swala na tembo pia na pundamilia.
Mgeni anapokuja kutua anaona aina mbalimbali za wanyama pembezoni ya mto Ruaha, hasa kipindi cha kiangazi ambapo mto ni eneo pekee linalotiririsha maji, lakini mto Ruaha wenyewe ni kivutio kikubwa sana. Kwa hiyo vyote hivyo kwa ujumla wake ndio viliufanya uwanja wa Msembe uweze kushinda tuzo ya uwanja wenye mandhari nzuri Afrika kwa nafasi ya kwanza na duniani kwa nafasi ya pili.
Ina maana huku ni kwamba mgeni anakuwa ni mmoja au wachache, afu wanyama wanakuwa ni wengi zaidi, lakini kwa Serengeti inakuwa ni kwamba wageni wanakuwa ni wengi sana, lakini wanyama ni wachache wa kuhesabika.
Mwaka jana wa fedha tuliukarabati, ambapo ni mwishoni mwa mwaka wa fedha, ni mwezi wa 5 na wa 6, tuliufanyia ukarabati mkubwa kwa kuweka moram na kukompakti vizuri zaidi ili ndege ziweze kutua bila shida, na tulitumia takriban shilingi milioni 20 kuweza kukarabati uwanja huu. Na ukarabati huo ulikuwa ni kuongeza moram kwenye, tunaita kitaalamu wanaita running way, sehemu ambayo ndege inatua. Hiyo ndio kubwa kilichofanyika.